The Bantu, the Bantu.
Watu wanatamani kujua umuhimu wa mazoezi ni nini?
Umuhimu wa mazoezi, kwanza, kitu cha kwanza ni kuimarisha kinga ya mwili.
Mm?
Yeah. So na chingine pia, unapokuwa unafanya mazoezi unaweza ukapata appetite ya kula, unaweza ukapata digestion nzuri ya mwili. Na maana kuna watu wanaishi lakini hawaendi chooni mara kwa mara kwa sababu hawana digestion nzuri ya katika mwili wako. So ukifanya mazoezi inaweza ikakuchangia kwamba kupata digestion nzuri ya kwenda, yani kutoa zile sumu au zile vitu ambavyo unavyoviingiza mwilini mwako, vyakula. Kuna vyakula ambavyo vina kemikali kali na wanga, kutoa, kufanya digestion nzuri na mwili wako kumaintain au kuluzi na kuwa vizuri katika afya.
Mm.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anafanya mazoezi, natamani kufahamu muda sahihi ni upi wa kufanya mazoezi na kwa muda
Yeah.
Mm-hmm.
gani? Kwa sababu kuna watu wanakuambia bwana, mimi nafanya mazoezi masaa 5, mimi nafanya mazoezi masaa 3, mimi nafanya nusu
Yes.
Sawa sawa.
saa tu, yaani mimi nikifanya hivi tu mimi fresh.
Yeah.
Muda gani sahihi wa kufanya mazoezi na mtu anatakiwa kufanya mazoezi kwa muda gani?
So mazoezi kwanza ni program, watu wasichokijua. So mtu unakuta anakuja gym kwa mara ya kwanza, anavyoamini yeye kwamba akifanya mazoezi nusu saa au dakika 25 hajafanya kitu. Kwa sababu anaona watu, kuna mtu labda kamkuta gym, anafanya mazoezi lakini anamwacha gym, anavyoona yeye yule ndo anaingiza sana. Lakini mazoezi ni program, ukweli kwamba ni mazoezi ni program. So kama mtu unakuja day 1 haujai kufanya mazoezi au ushafanya mazoezi lakini ukapumzika kwa muda mrefu.
Kaacha.
So unavyorudi tena katika mazoezi hautakiwi kupush cardio yako speed, so itakuletea madhara pia. Unaweza kukuta utaumwa, unaweza yani viungo vikakuma vikakupelekea kwamba usije tena kesho mazoezini, hata ukasikia hata homa, ukayachukia mazoezi na usipate faida yoyote.
Kwa hiyo sio siku ya kwanza tu unataka haitakiwi ile.
Yeah. So kuna program ambayo unaweza ukafanya mazoezi kwa dakika 30 na ukaimarisha kinga yako ya mwili vizuri na ukajenga mwili wako vizuri, ukaushape vizuri. Na kuna program ambayo unaweza ukafanya lisali moja katika mazoezi na ukajenga muscles zako vizuri na ukaimarisha kinga ya mwili vizuri. Lakini mazoezi kiafya sana sana sio zaidi ya lisali moja au lisali moja na nusu.
Kiafya sio zaidi ya lisali moja
Yes.
Ni moja.
au sasa nyie mnaokaga masaa 3 gym nyie sijui wapi mnakuwa mnatafuta nini?
Au lisali moja na nusu.
Takwambia.
Mnataka kutafuta nini?
Nakwambia na mimi mazoezi masaa 8. Yaani mimi nikiingia asubuhi kuondoka ni mchana.
Kuna watu wanakamia baba, kwanza wanaendaga mchana ambapo gym hamna
Kwa hiyo ina athiri ile.
Yeah, inakuwa ina affect sababu unakuta mtu unafanya kupitiliza.
mtu.
So leo hii mtu unaweza kaanza kukimbia, hujai kukimbia. So unaweza kukimbia labda kilomita 1 ikawa nyingi sana kwako. Kama unaanza, yani ndio kwanza umeanza leo kukimbia.
Ndio mwanzo ya.
Kilomita 1 ikawa nyingi sana kwako, hata mwili utaona tofauti. Kesho ukikimbia labda kilomita 2 au useme kilomita 1 na 0.6, na maana kilomita 1 na nusu, utaona tofauti, hata ngozi inakuwa ya moto sana, yani una sweat sana. Utaona yani hata mwili wenyewe pia unakupa taarifa kwamba leo tumefanya kitu tofauti na jana. So ushaelewa, na maana mtu anatakiwa upush kidogo kidogo. So siku ya kwanza, ndio maana katika mazoezi pia kuna kudondoka.
Slowly but sure.
Kuna mtu unakuta anaweza kutanazimia kwa sababu cardio yake, yani mapigo ya moyo yanaenda speed. Kuna watu wanakuambia wanafanya mazoezi lakini unakuta mtu affect yake baadaye mtu anapata ugonjwa wa moyo, moyo unakuwa mkubwa. Ni kufanya mazoezi kupitiliza.
Hello.
Au unaenda gym haujui ufanye nini, wewe unafanya unashika kila kitu, ile haitakiwi.
Mm.
Inabidi ukija gym wewe cha kwanza unabidi uje na malengo yako, afa umkabidhi mkufunzi wako kwamba mimi malengo yangu mimi labda nimeshauriwa na daktari nifanye mazoezi labda niwe fit, yani kwamba mimi ni mzito na umwa au ni zoofu, so inabidi nifanye mazoezi ya kumaintain tu, yani body yangu iwe hivi hivi ni maintain na pia niwe fit, sitaki chingine chochote. Trainer mwenyewe anakuwa anajua akupe mazoezi gani ambayo yatakaendana na afya yako.
Hivi kwa wale ambao sasa tuseme mwananchi wa kawaida ambaye hawezi kuafford kwenda gym au kulipia gym, ni mazoezi gani anaweza kufanya ili na yeye asiwe kwamba mi siwezi kwenda gym, mi sina hela kwenda gym, kwa hiyo nitafanyaje mazoezi?
Yes. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Kwa maana yake akawa
So
Mm.
hana hela kwenda gym, lakini mazoezi anahitaji, lakini kwa sababu hana hela aka
Hawezi, kwa anakaa tu, anaishi tu.
Sawa sawa. So katika nimezungumzia hapo katika sana sana leo tumebase sana kwenye mazoezi ambayo yanatengeneza yani ya afya, ambayo yanasaidia sana kwenye afya, sio kwenye kushape mwili.
Mm. Yes. Yes.
So mazoezi ambayo yanaweza yani ya afya sana sana unaweza kufanya kokote. Yani hachagui sema eti labda iwe gym au uwe na vifaa sio vya mazoezi, unaweza kufanya kokote kwa sababu unaweza kuanzia katika group la mazoezi ya cardio.
Kuna mazoezi, kuna magrupu mawili, kuna mazoezi ya group la mazoezi ya cardio, alafu kuna group la mazoezi ya weight lifting ambao unakuta watu mtu anakuja gym, anaingia gym, ananyanyua biceps, sio anapiga sijui chest, anapiga shoulder.
Kunyanyua uzito. Chesti.
Sasa zile ni kwenye kushape mwili wako. Sasa zile kwa sababu ya equipment unabidi uende gym. Lakini katika kama unataka tu afya, yani kwamba mimi niwe ni maintain tu afya yangu iwe vizuri, yani niwe kama watu wengine.
Afya.
So ile unaweza kufanya kokote. Kwa kwanza aina ya mazoezi kukimbia, kuruka kamba au kurukaruka, ambao nyingine kwa Kiingereza tunasemaga jumping jacks, sababu majina mengi ya mazoezi ni yapo kwenye lugha
Na aina gani sasa mazoezi?
Ya Kiingereza.
ya Kiingereza. So jumping jacks au squat kwa wanawake, hata kwa wanaume unaweza kufanya squat, yani kwamba
Squat nzuri sana.
Hivi samahani.
mazoezi kama kuchuchumaa.
Yaani unaweza kupiga squat?
Hapo kwenye squats hapo, tamani kabla hujaruka hujaendelea sehemu nyingine.
Tenda hapa tapiga.
Wanasema kuna squats ukipiga mwanaume pia inaweza kusababisha ukapiga kama anazofanya piga mwanamke kusababisha mwanaume pia ukawa na makalio makubwa.
Matako? Hapana. Hapana. Yaani maumbile kikawaida, kibiolojia maumbile ya mwanaume ni tofauti na maumbile ya mwanamke. Mimi naweza nikafanya mazoezi ya miguu au mazoezi ya kujenga shape ya lower body yangu, nitavogain ni tofauti na nitavogain dada hapo kido.
Dada.
So ile labda inachangia na ma supplement ambayo unatumia. Sio mimi labda sio squat, sio mazoezi.
Lakini sio squats.
Ni namna zile supplement ambazo unatumia ndio inachangia labda mtu kuwa na maumbile tofauti na mwanaume labda hivyo, yani wewe kama mwanamke.
Mazoezi mengine kuna unasema kamba, squats.
Yeah, so okay, squat na push up. Unaweza kufanya push up, unaweza kufanya burpees. So kama mtu hauelewi nilichokiongea hapo, unaweza ka Google, YouTube, na yani uzuri kwamba hamna, yani sasa hivi vitu vyote vipo wazi.
Hivi vitu vyote viko kwenye mtandao.
So ni kukimbia. Unaweza kukimbia kidogo. Sio kwamba eti ndio nimekwambia kukimbia basi ukimbie kilomita 10. Hapana.
Mimi nataka toke hapa hadi Mbezi kule.
Hapana. Yeah, so unaanza na kilomita 1, labda ni nyingi sana kilomita 1.
Mtu yuko tu.
Nasema hapa kwa udogo, unavyosikia unasema kama kiudogo, lakini kilomita 1 ni nyingi sana kwa siku ya kwanza.
Ni karibu viwanja 10 vya mpira eh?
Kaka,
Kwa katika mazoezi hayo pia ndo hayo maradhi kama si mtu kuwa na uzito mkubwa, pressure, kukimbia inasaidia kwa kiasi kikubwa.
Pressure inasaidia hata kupunguza sukari mwilini, pia mafuta mwilini, kukimbia. Ina maana siku ya kwanza mtu kama ndo kwanza unaanza, unaweza ukaanza na kukimbia, ukarudi ukafanya mazoezi ambayo ya kustretch tu viungo vyako, kwa sababu unabidi uvi warm up, yani kwamba ile tabia ni tofauti ambayo unaianza katika mwili wako.
Okay.
So lazima utaarifu mwili wako kwamba hapa sasa hivi naanza kitu tofauti. So unaanza leo, unalazimisha ku deep squat hadi chini wakati viungo vyako hauna mobility nzuri.
Bado hutotembea nani?
Yes.
Hauna mobility nzuri. Ina maana unaweza kupata injury. Unashangaa mazoezi, una malengo ya kufanya mazoezi ya kusaidia lakini yamekupa affect.
mazoezi yanakuwa adhabu tena.
Yanakuwa adhabu.
Da, mtihani. Tumeona watu wengi ambao wanafanya mazoezi au watu ambao hawafanyi mazoezi wakiona wanaofanya mazoezi, ukimwambia kwa nini ufanye mazoezi, wanakuwa na kisingizio, wanakuambia wewe unakula vizuri bwana. Hem, tuambie mtu ambaye anatakiwa ambaye anafanya mazoezi vyakula gani? Kuna imani ya kwamba mtu anafanya mazoezi anatakiwa ale vizuri, si machapati, mayai, si vitu gani. Mtu ambaye anafanya mazoezi anatakiwa ale vyakula gani ambavyo vitamsaidia katika kujenga afya ya mwili wake?
Yeah. Sawa sawa. Basi hapo katika vyakula pia tunarudi pale pale. Kila mtu anakuwa na malengo yake tofauti. So kama mtu una malengo ya kugain weight, yani sema wewe weight yako ni pia, yani kwamba weight yako ni ndogo sana, umeshauriwa na daktari unabidi uongeze uzito ili mradi uwe na afya nzuri.
Uzito.
Sasa kama unataka kuongeza uzito, ina maana lazima ule vyakula heavy. So hata vya mafuta mafuta, ina maana supu, hizo chapati, hizo nazo pia ni diet nzuri.
Maprotein sijui.
Hata hizo unasema sijui chips ni diet nzuri pia kwa mtu ambaye anataka kugain, kwa sababu anaongeza mafuta ndani ya mwili wake. Lakini sasa kwa mtu ambaye anataka kulose, yeah, so lakini sio kwake yeye, kwake yeye ni tofauti, ni vice versa hapo, yeah.
Una huyu binti huyu unamponza. Tofauti eh?
So kwa mtu ambaye anataka kulose, ina maana ni vice versa hivyo, ina maana kwamba anatakiwa ale vyakula vya protein kwa wingi kuliko wanga, lakini sio uache wanga kabisa, kwa sababu kuna watu wengine wanadanganyana kwamba acha kabisa wanga.
Okay, yeah. Okay. Usile wali.
Chapati.
Sasa unakuta kuna shughuli za kibinadamu au shughuli zako mwenyewe kama wewe mfanyakazi, unafanya kazi utashindwa kufanya kwa sababu unakosa nguvu. So wanga ambao unashauriwa ule kwa mtu ambaye unataka kulose ni wanga wenye asili ya nyuzi nyuzi kama mchemsho, na maana viazi vya kuchemsha, labda miogo ya kuchemsha, unaweza ukala hivyo, yani kwamba unaweza ukala na ikakusaidia.
Nyinyi nyinyi.
Na vyakula vya protein ina maana kama maharage, mayai ya kuchemsha, Mboga mboga za majani ni vyakula vizuri sana ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu wa ku lose weight.
Vyakula vyangu kabisa hivyo.
Mambo yangu hayo.
Matunda, yes, matunda aina yote unaweza ukala.
Maziwa maziwa, korosho korosho kidogo,
Maziwa nayo pia ipo. Yeah.
Na wale ambao wanasema mimi bwana sasa hivi nina diet nipungue, utakuta mtu anakwambia anakula tu parachichi moja, anachukua vitunguu anakatakata kala,
zabibu hatari.
Na nyanya, na nyanya, na
ni salama yeye ni na nyanya
Sasa hiyo
tusamaki labda.
ni
unakuta ni too much. Yaani hiyo ni too much. Ndio ni diet. Ni vyakula anavyokula ni sahihi kwamba vitamfanya kwamba asiongeze mafuta katika mwili wake, asiongeze calories katika mwili wake, lakini sasa anakosa kabisa nguvu ya kufanya shughuli zake, na maana inamaanisha kwamba huyo mtu anakula hivyo ni kula kulala. Yaani hautumii energy.
Hivi ni kweli mazoezi yanaongeza nguvu za kiume au nguvu za mwili?
Yaani nilikuwa nataka kusema yani tufanye hii interview usiulize hilo swali.
Sina msingi, sina msingi.
Tumeisha.
Yeah.
Tumeisha.
Mazoezi yanasaidia kwenye performance ya mtu kwenye tendo.
Yeah. Yeah, ni sure. So kwa sababu gani watu wanasema au wadada wengi wanapenda sijui mchezaji mpira sijui hivi na hivi ana perform vizuri hivi, kwa sababu ya aina mazoezi ambayo anafanya. Ndio vile vile narudi, kuna group mbili. Weightlifting, yani ambao wananyanyua ma bodybuilder, sema bodybuilder ambao unakuta mtu ananyanyua mauzito makubwa sijui
Mabodybuilder.
Uzito mkubwa.
yale hayasaidii nguvu za kiume bro. Lakini kuna group ya mazoezi ya cardio.
Okay.
Ndio maana unakuta kuna matozi pia wana mwili mzuri, mabisho wanavaa vizuri, wana matatu lakini wana mwili mzuri, lakini kwenye performance wapo vibaya.
Vibaya.
Usielewe?
Hello.
Lakini sasa kuna hawa ma player unakuta mtu
Kijana wangu sasa ndefu.
Mimi ni mnene sasa.
anakimbia, ni mwanariadha lakini ana performance nzuri.
Mwanariadha.
Sasa kutokana na aina mazoezi, maana wewe kama unataka kuwa na mwili mzuri, unataka kuwa na muonekano mzuri, afu unataka kuwa na performance nzuri na afya nzuri, fanya mazoezi yote, usichague. Fanya mazoezi, tenga siku za kufanya mazoezi ya cardio, yatakuimarisha katika performance yako na afya yako. Tenga siku ambayo ya kufanya mazoezi ya weightlifting, yaani kama bodybuilder, yatakusaidia wewe katika kushape mwili wako kuwa na muonekano mzuri. Kwa mazoezi yote yana faida, lakini sasa watu wanashindwa kujua
Sikia?
Mbona usimwambie nani?
wana target gani. Yaani kwamba mimi labda sema mtu kaambiwa hivi na mume na mke wake labda kwamba nenda gym, sio kafanya mazoezi labda katoe kitambi, wanatumia lugha hiyo, lakini kumbe mwanamke ana maana nyingine, tafsiri nyingine kwamba labda kuna vitu vingine umepungukiwa, vipo sawa, lakini wanatumia lugha ya kupunguza kitambi.
Haviko sawa.
Sasa unakuta boy anakuja gym, yeye anataka tu kushape tu mwili wake. Ushaelewa? Anakosea. Kwa inabidi mazoezi mengine afanye, anaogopa kukimbia, anaogopa kuruka kamba, anaogopa kufanya mazoezi ya cardio kwa sababu yanatumia pumzi nyingi.
Mazoezi mengine hafanyi.
Ushaelewa? Lakini kumbe kuna utaratibu wa kufanya yale mazoezi ukayazoea, ukafanya kidogo kidogo. Lakini sasa makocha wengi unakuta mtu anaanza gym beginner, ni mtu ambaye anaanza leo. Yaani beginner maana yake ni mtu ambaye anaanza leo, ni mtu mgeni. Anamgea mazoezi ya wanafunzi wake ambao washaanza labda mwezi, miezi 6, anaunganisha waende sawa.
Ana jiunge nao hao. Yeah.
Sasa unakuta yule mtu ambaye ameanza leo, kesho anachukia mazoezi. Akija yani kwamba anaogopa kabisa, anakuambia bwana nibadilishie mazoezi coach, jana nilikuwa naumwa sana, nimeshindwa kufanya kazi, nimeshindwa kuamka, nimechelewa kwenda kazini, nipe mazoezi haya weightlifting.
Haji tena.
Sasa unakuta kwenye performance akirudi ovyo. Gym ni sehemu ambayo ina connection kwa watu wengi.
Yes.
So yani ukienda gym utamkuta kama labda Bakhresa, labda sema anakuja kufanya mazoezi, hawezi kuja na bodyguard, anakuja mwenyewe kama mwenyewe. Sema labda kama sema Mamnyange hawezi kuja na ulinzi wowote, au useme kama sema Kikwete anakuja kufanya mazoezi, hawezi kuja na ulinzi wowote, anakuja yeye mwenyewe kama mwenyewe anafanya mazoezi. So unakuta kuna connection. Na maana sio sisi tu ma coaches. Yaani hata wao pia, yani unakuta wanawake kwa wanaume, kuna watu wanakuja gym kwa malengo tofauti tofauti. Kuna wengine wanawake hao wao wanakuja gym kwa ajili ya kuwatafuta wanaume ambao wapo fit, au kutafuta mwanaume ambaye ana hadhi fulani, kwa sababu yeah, yani gym yani kuna connection.
Yes. Yes.
Ushaelewa? Hata kama mtu labda umesoma sana, so umesoma sana lakini hauna kazi ya kufanya, hauna connection.
Nzuri na mbaya.
Ukija gym unakutana na watu tofauti tofauti, unaweza kupata connection sababu mtu anakuwa anakuamini kwamba huyu ni mshikaji wangu. Umefanya naye mazoezi leo mwezi mzima pap hivyo. Sasa mnaanza mkaongea sasa vitu vyenu labda vya kibiashara, unakuta mna share, unaweza kaongea vitu vyenu vya kujenga maisha mkashare na hivyo. Watu wengine ndio hivyo wanajenga mahusiano.
Kwa hiyo ni tabia ya mtu.
Ni tabia ya mtu, lakini sisi macoaches wachache wapo.
Mnasumbuliwa sana lakini.
Hiyo ni kutokana na yani imani za
Mbaki mwizi,
Usumbufu upo, yani
usumbufu upo kweli, yeah, sure upo kwa watu tofauti tofauti ya.
mnasumbuliwa na wake za watu.
Lakini kama mtu unajielewa unaepukana nao tu, lakini usumbufu upo.
Yaani kinachoonekana hapa ni kwamba mazoezi ni muhimu, watu wafate mazoezi,
Yeah.
Na connection.
wasiende kutega nyavu.
Na connection.
Yeah, sure.
Connection muhimu. Na wasitege nyavu.
Aya, swali kwako Shebi.
Yes.
Ushawahi kupigwa tukio kwenye mahusiano ambalo hutaka usahau?
Hiyo nahisi binadamu yoyote yule.
Wewe ni binadamu yote. Wewe ni trainer, wewe ni trainer nimekuuliza hilo swali.
Hiyo nahisi
Hiyo kaingia moja kwa
mwanaume na
Ushawahi?
moja kwenye mjadala wetu muhimu.
mwanamke.
Umeingia direct.
Ishawahi, yeah, sure.
Tukio gani?
Kuachwa.
Kuachwa tu.
Kuachwa,
Kuachwa.
Uliachwa bila kutarajia au ilikuwaje?
kuachwa ni shughuli pevu.
Ni kuachwa tu bila kutarajia, labda unaweza kukuta mwanamke labda anaona kama hauna kipato.
Hujajipa. Ndio kipindi hiko sio
Ushaelewa? Hauna kipato.
Maskini.
hajajipata sasa leo shida leo hawezi kukataliwa.
Hivi.
Hajajipata kipindi hicho.
Hauna kipato. Kwa sababu unakuta mwanamke sio anafuata sio performance peke yake au anafuata sio mwili wako peke yake, kula pia, kuvaa, hivyo kuachwa kwa sababu ya kipato labda.
Shekeli. Kuachwa, kuachwa, kuacha ni shughuli pevu.
Anania, we nitakupa mwisho kule, nilikuwa karibia kwenda break. Kule mwisho.
The Bantu, the Bantu.